Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Alhamdulillahi rabbil alamin. Thumma salatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wa imamil mursalin sayyidina wa maulana rasulillah Muhammad ibn Abdillah sallallahu alayhi wasallama wa ba'd. Ndugu zangu, kwanza kabisa ni kukaribisheni tena kwa mara nyingine. Usiache kusubscribe channel yetu, kushare na kucomment. Jina langu mimi ni Jureej Mo Ruhaniyat, lakini pia ni kuombe usiache kuteremsha ujumbe chini ya video hiyo ili majambo yaweze kwenda sawa sawia kabisa. Maana yake ni kwamba kutotia tashjii, kuona kwamba tuko pamoja katika mambo kadha wa kadha, katika kushauriana wa hakadha. Leo insha Allah somo letu la leo na kichwa cha habari cha somo la leo, ondosha matatizo na masaibu mbalimbali yaliyo kuumiza muda mrefu kwa kutumia na kwa kupitia maneno haya machache sana na miepesi sana, lakini kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni maneno ambayo wallahi thumma wallahi, ukachukua dunia na vilivyomo ndani yake na ukachukua neno hili ukaliweka upande wa pili, dunia na vilivyomo ndani yake ukaviweka upande wa kushoto, kwa maana kama mizani, ukaweka katika mizani ukapimia maneno haya machache sana na dunia yote na vilivyomo ndani yake ukaviweka upande mwingine, ukavilinganisha, ukaona uzito utaenda wapi. Maneno haya yana uzito wa hali ya juu, ndugu yangu. Maneno haya yana uzito sana kuliko dunia na vilivyomo ndani. Naam, ima leo Mungu akipenda au kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu insha Allah tutaelezea kuhusiana na neno la istighfar, kalimatu al-istighfar, neno la istighfar. Naam, istighfar maana yake ni nini? Niliwahi kutoa somo kuhusiana na istighfar katika surati Nuh aya tatu za mwanzo, mwanzoni kabisa mwa aya, yani mwanzoni mwa suratu Nuh, Allah subhanahu wa ta'ala alikuwa anatuelezea kuhusiana na historia ya Nabii Allah Nuhu na watu wake. Nabii Allah Nuhu aliwaambia watu wake,
فقلت استغفروا ربكم إنه كان غفارا يرسل السماء عليكم مدرارا ويمددكم بأموال وبنين ويمددكم بأموال وبنين ويجعل لكم جنات ويجعل لكم أنهارا.
Allah subhanahu wa ta'ala anatuelezea kwamba Nabii Allah Nuhu siku moja aliwahi kuwaambia watu wake, kwa sababu walikuwa ni watu kidogo, walikuwa baadhi yao walikuwa na dhiki sana, walikuwa wana hali ni ngumu sana, lakini wapo ambao pia walikuwa ni wabishi. Kwa hiyo akawaambia, fakultu, akasema Nabii Allah Nuhu kuwaambia, takeni istighfar Allah subhanahu wa ta'ala, hakika Allah mtakapofanya istighfar, kwanza Allah atakuwa pamoja na nyinyi. Na mimi nasema ndugu yangu mtazamaji na mfuatiliaji wa darasa hii na kipindi hiki na chaneli hii ya Jureej Mo Ruhaniyat, ya kuwa Allah subhanahu wa ta'ala atakuwa pamoja na wewe pale ambapo utakuwa ni mwenye kushikamana na maneno haya ya istighfar. Istighfar fa antaqula lah antaqula astaghfirullah wa atubu ilayhi, astaghfirullah wa atubu ilayhi, astaghfirullah wa atubu ilayhi. Ma maana hadha alkalima, maana hadhihi alkalima alazim au alazima, neno hili tukufu maana yake ni nini? Maana yake ni kubwa sana ndugu yangu, maana yake ni kubwa sana, haiwezi kuelezeka kwa namna moja au nyingine, na hata tukiamua kutunga kitabu tu kinachoelezea kuhusiana na neno hili, uzito wake na siri yake, wallahi hatuwezi tunaweza tukajaza makabati na makabati ya vitabu vingi, lakini tusiweze kulielezea na kulimaliza. Ndugu zangu, tosheka na kuwa neno hili lina usiri ni mkubwa sana. Ukihitaji mafanikio, dili na istighfar.
Al-istighfar. Kama kuna jambo ni zito, huna mtoto, unahitaji Allah akupe mtoto. Kwa mfano wewe mwanadada au mwanababa, aliwahi kuja mtu mmoja siku moja akawa anahitaji nimsaidie, lakini nikamwambia wallahi, msaada mkubwa unatoka kwa Allah, mimi ni kama asbabi tu ya haya majambo, lakini Mwenyezi Mungu ndio kila kitu. Allah ndio kun fayakun. Allah subhanahu wa ta'ala idha arada shay'an huwa yaqulu kun au kun fa yaqulu kun fayakun. Anasema Allah akisema tu kun katika jambo ambalo haliwezekani au ni ngumu kuwezekana, Allah ni kafu na nuni tu, kun linakuwa, ndugu yangu. Kwa hiyo kwa Allah hakuna kinachoshindikana. Ndugu yangu, shikamana na istighfar. Unahitaji mtoto, shikamana na istighfar. Fanya istighfar. Al-lailu, amka usiku, qiyamu lailu fanya. Utasimama usiku, utaswali rakaa zako kadha wa kadha. Na afdhalu, na jambo bora sana katika majambo yaliyokuwa bora katika hii qiyamu laili ya kuitumia istighfar katika mafanikio, nikupe hiyo siri ndugu yangu, kabla ya alfajiri ya kweli, nyuma yake lisali moja simama. Katika hili lisali moja tu, hili ndio ambalo utakalolitumia katika majambo. Allahu akbar! Hata kama unahitaji gari, unahitaji nini, Allah subhanahu wa ta'ala atakupa. Utafanyaje? Antakuma qabla alfajri bisaa, utasimama kabla ya alfajiri kwa lisali moja kabla. Wa antaksima hadhihi saa binisfaini, utaigawa nusu saa au saa hii kwa manusu mawili. Sali moja lina dakika 60, kila 30 dakika, ya bimaana katika dakika 60 utagawa nusu mbili, 30 dakika na 30 dakika. Anisfu al-awwal an taquma qiyamu llaili, utasimama ile nusu ya kwanza, utasimama qiyamu llaili, utasali, utamuomba Allah subhanahu wa ta'ala, utaswali rakaa kemkem ndani ya nusu saa. Kisha ukishamaliza utatoa salamu. Ukishatoa salamu zako, ukishatoa salamu tayari utakaa sasa nusu saa ya pili kwa ajili ya kufanya istighfar. Usifanye tu ndugu yangu kama mazoea, hapo utatiania na utamweleza Allah jambo unalolifanya. Wallahi haitozidi siku 15 au 20 au 30 ayyam, isipokuwa utapata kile unachokihitaji. Na kuomba fanya huo utaratibu, halafu utanitafuta kwa simu na kwa namba yangu hiyo ambayo ipo. Jina langu mimi ni Jureej Mo Ruhaniyat. Ni kuombe usiache kufuatilia, lakini na kusubscribe na kushare na kucomment na kuteremsha huo ujumbe au kucomment, yani kuteremsha ujumbe chini ya hiyo video. Insha Allah, Allah subhanahu wa ta'ala atuweke katika mizan hasanat yaum alqiyama, atujalie tuwe pamoja na tukaingie janna pamoja na Rasuli sallallahu alayhi wasallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.